واعتصموا بحبل الله جميعا.
Mmoja wa wasomaji wa Qur'ani wanaojulikana sana huko Misri, Sheikh Mustafa Ismail alizaliwa mnamo Juni 17 mwaka 1905 katika kijiji kidogo cha Mithazar katikati mwa Tanta katika mkoa wa Al-Gharbiyya. Sheikh Mustafa Ismail aliweza kumaliza kuhifadhi Qur'ani yote tukufu akiwa katika kijiji chake huku akiwa na umri wa miaka 12 na kisha akajiunga na msikiti wa Al-Ahmad huko Tanta ili kujua sayansi ya usomaji wa Qur'ani na tajwidi. Sheikh Muhammad Rifat alikuwa ametabiri juu yake mustakabali mzuri baada ya kusikiliza tilawati yake na njia za kusoma.
والليل إذا سجى.
Mwanzoni Sheikh Mustafa Ismail alijulikana katika maeneo yote ya mkoa wa Al-Gharbiyya na majimbo ya jirani kabla ya mmoja wa marafiki zake kumshauri aende Cairo kujaribu bahati yake huko. Alipata pia nafasi ya kusoma Qur'ani tukufu katika sherehe kubwa kutokana na kutokuwepo kwa Sheikh Abdul Fattah Al-Shashai. Sheikh Mustafa Ismail aliteuliwa kama msomaji wa Qur'ani tukufu katika ikulu ya kifalme wakati wa utawala wa Faruk, na kwa sababu hiyo alikuwa maarufu nchi anuwai za Kiarabu na za Kiislamu. Sheikh Mustafa Ismail alifariki siku ya Ijumaa mnamo Disemba 12 mwaka 1978. Msimuliaji wako wa makala hii ni Ashura Ramadhani, na pia usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Alute Online Media, kulike na kucomment.